Kwa hii kaunti wanategemea nyinyi wafanyabiashara mkilipa leseni, sisi kama kaunti tuwapatie huduma. Sasa wewe Mungu amekubariki, uko na duka hulipi leseni. Yule hana duka akija wamlipisha unga 250, alafu leseni pia hulipi. Sasa hatuwezi kuhudumia watu wawili, wewe na wale ambao lazima tuwahudumie kwa sababu hana biashara. Kama unajua ni mfanyabiashara hujalipa leseni ama hujalipa pesa kodi yako ya ardhi, lipa kabla hiyo koti ianze, kwa sababu utalipa pesa.
Wakarisa wakikiti mazima mamula na matego na kurema.
Sasa nitakie changu tuende wewe.